Mheshimiwa, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Superintendent wa Polisi Lusekelo Edward. Mimi ni mkuu wa kituo cha polisi Mbalizi. Nashukuru kwa kukaribishwa.
Asante. Mheshimiwa, tunapenda sasa tukukaribishe. Natumaini sasa kuna kitu ambacho wewe umeweza kutuandalia moja kwa moja ambacho tunaenda kukipata sasa kutoka kwako. Natumaini sasa hata jamii nzima itaenda kuangalia ni kipindi cha namna gani ili tuweze kuweza kukipokea. Karibu.
Nashukuru Mbali TV. Ni kwamba kuna zoezi la wananchi kusalimisha silaha kuanzia tarehe 1 mwezi wa Novemba mpaka tarehe 30 mwezi Novemba 2021, ambapo leo ni siku ya 15 tangu zoezi hili lilipoanza.
Ndiyo.
Kwa hiyo lengo na makusudi kuja hapa studio ni kuwahamasisha wananchi ili waweze kuitikia wito kwa haraka na kwa muda huu ambao umepangwa.
Ndiyo. Ni jambo zuri sana. Tunashukuru sana Mheshimiwa kwa kuweza sasa kutuweza kututazama sasa hususa katika kwa namna moja ama nyingine hata sisi ambao tupo katika jimbo hili sasa la Mbeya vijijini. Ni moja kwa moja tunaona sasa uwajibikaji ambao tunazidi kuona kadri tunapozidi kupambana, vitu vingi ambavyo vimeweza kutusaidia sana sisi kama jamii. Tumeona jinsi tunavyonufaika na mafunzo yako moja kwa moja pamoja na utendaji wako wa kazi. Kwa unaenda moja kwa moja kutusaidia katika jimbo letu na pamoja sasa kuweza kuisaidia Tanzania yote kiujumla. Mheshimiwa, labda kuna upana ambao unaweza ukatupatia labda pengine tukapata kutoka kwako.
Nashukuru. Kama nilivyokwisha kuzungumza katika mwanzo wangu, nimezungumza kwamba tarehe 1 mpaka tarehe 30 mwezi Novemba serikali ilishatangaza kwamba kila mwananchi ambaye anamiliki silaha kinyume na taratibu basi aweze kusalimisha silaha yake hiyo, yani kwa maana kwamba bunduki.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana silaha sasa unaweza ukasema labda kisu, panga, bunduki. Kama mtu anamiliki bunduki kinyume na sheria, basi serikali imetoa nafasi tarehe 1 mpaka tarehe 30 mwezi Novemba mwananchi arudishe, akabidhi, na tumerahisisha zaidi kwamba hata kwenye vituo kwenye ofisi za serikali, mfano kwenye vijiji kule, kwa watendaji kule, anaweza akasalimisha kwa amani, na sisi tukapigiwa simu tukaenda kuichukua ile silaha.
Ndiyo.
Kwa hiyo kipindi hiki ni cha neema.
Ni chaneli.
Ni kipindi ambacho mtu akileta kusalimisha silaha yake hatahojiwa, hatakamatwa, hatashtakiwa.
Ndiyo.
Ni kipindi ambacho kama nilivyosema ni cha neema. Baada ya hapo sasa, baada ya tarehe 30 mwezi wa Novemba mwaka 2021, mtu akikamatwa, maana yake sasa atakuwa ameingia kwenye kesi, atashtakiwa kwa kupatikana silaha.
Moja kwa moja. Asante.
Kwa hiyo tumekuwa na makundi mbalimbali ya watu ambao wanamiliki silaha, kwa maana kwamba kuna watu unakuta labda baba alikuwa anamiliki kihalali,
Ndiyo.
lakini bahati mbaya baba amefariki. Sasa sisi watoto ambao tumebaki kwa yule mzee, ni vyema tukaenda tukasalimisha silaha hiyo, kwa sababu hatuna umiliki kihalali wa kisheria. Aliyekuwa anamiliki ameshafariki.
Ndiyo.
Kwa hiyo sisi ambao ni watoto, sheria inatutaka kwamba kama tunataka kumiliki au nataka kumiliki, basi nifuate utaratibu.
Ndiyo.
Nifuate utaratibu wa kuomba namna ya kumiliki silaha. Lakini kwa sasa hivi kama baba amefariki na silaha ipo, ni vyema ikakabidhiwa kituo cha polisi ndani ya hiki kipindi. Ikishapita hicho kipindi, manake tukishagundua kwamba wewe unamiliki silaha na hukuisalimisha na umiliki silaha kisheria, basi tutakushtaki kupatikana silaha.
Labda sasa Mheshimiwa, ningeomba kufahamu sasa hizi hasa za kumiliki silaha bila taratibu, ili tuweze kufahamu sasa. Nitaanza na hilo alafu nitaangalia tena lingine kwa ajili ya kuweza kulitazama.
Nashukuru mwandishi wa habari. Niseme kwamba zipo athari nyingi sana kwa mtu kumiliki silaha bila kibali. Manake kwanza mtu ambaye anamiliki silaha bila kufuata utaratibu, inawezekana sio silaha, yani inawezekana imefika mikononi mwake kinyume na sheria. Anaweza akawa ameiba au la amepokonya, amenyang'anya, au la amenunua, kwa sababu silaha zingine zinanunulika kwa nchi jirani. Sisi hapa sio kisiwa, tumezungukwa na nchi ambazo zina mapigano, Mozambiki huko.
Sheria zetu
Nchi za wenzetu haziko na amani. Tuko karibu na Wakongo. Kwa hiyo mtu anaweza akatoka hapa Mbalizi akaenda Kongo akapata silaha. Kitu ambacho sasa mtu anapomiliki silaha bila kufuata utaratibu, kwanza silaha inamfanya afanye matukio ya mabaya dhidi ya binadamu wenzake, kwa sababu silaha inampa
nguvu.
nguvu ya kuweza kujeruhi watu wengine kirahisi tu, na anaweza pia akajiingiza akawa anaazima hata kwa majambazi silaha. Kwa hiyo na kwa sababu haijasajiliwa, haijakuingizwa kwenye kumbukumbu, kwenye database. Kwa hiyo hata ikifanya uhalifu sio rahisi sana kuigundua kwamba ni silaha inayomilikiwa na nani. Kwa hiyo hayo ndio baadhi ya madhara ya kumiliki silaha bila kinyume na sheria. Lakini pia hii ni nchi yenye amani. Tumeendelea, tumezaliwa, tumekuta nchi ina amani. Kwa hiyo haitakuwa sahihi kumwacha kila mmoja amiliki silaha kiholela bila utaratibu. Haiwezekani. Haiwezekani. Mtu akaamka akitukana tutusi, basi anaanza kufyatua risasi na kuua watu wengine.
Jambo lingine labda sasa kiongozi ni tunaona sasa serikali mmeweza kutoa muda sasa ambao tumeenda kutambua mwanzo kwamba ni muda wa neema sasa wa kuweza kutambulisha kurudisha hizo silaha au kutafuta kama unataka kumiliki utafute umiliki wa halali. Lakini tunajua kabisa kwamba hofu zinakuwepo katika mioyo ya watu. Mtu unakuta sasa na hiyo bunduki na kipindi kimetangazwa na natamani kusalimisha. Kwa hofu sasa labda pengine alionayo, labda kwa sababu wewe ndio uko hapa live na unazungumza kipindi hichi cha neema, na katika hichi kipindi natumaini sasa tunaweza kutazama sasa tunaenda moja kwa moja kwenye usalimishaji. Anaweza akakutafuta wewe moja kwa moja, maana kuna mtu anaweza kaa na hofu kuona sasa anaenda kusalimisha silaha lakini pengine akaweza kukamatwa.
Kama nilivyokwisha kujitambulisha, mimi ndio mkuu wa kituo cha polisi Mbalizi na askari wako chini yangu. Niseme kwamba mtu akileta silaha, baadaye pale mwishoni nitataja namba zangu za simu ili kama kuna uwezekano, kama kuna silaha imefichwa, anaogopa mtu haamini kwamba je, nikipeleka kweli si nitawekwa ndani, basi anaweza akanipigia simu na tukawasiliana.
Ndiyo. Ni kipindi cha neema.
Lakini niseme kwamba kipindi hiki cha kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 hawezi kukamatwa wala kushtakiwa. Hawezi kushtakiwa kwa kumiliki silaha kinyume na sheria.
Asante. Kwa sababu hili jambo linaweza kuleta hofu kwamba ni kweli ni kipindi cha kusalimisha, lakini kama atahitaji kusalimisha afu baadaye akakamatwa, tunaona labda pengine nimeona ule mtazamo, lakini kwa haya uliyoyaongea tunapata picha moja kwa moja na tunakufahamu wewe ni kiongozi wetu. Umeiweka Mbalizi kwenye ramani nzuri sana. Tangu umefika mimi nakupongeza sana kiongozi.
Nashukuru.
Nakupongeza sana, Mbalizi imekuwa safi kabisa.
Nashukuru.
Hongera sana. Labda sasa.